Duniani wapo ndege wa aina mbalimbali, lakini huyu ni kiboko yao. Yeye anenepi kwa jala moja. Je, wamfahamu ndege huyu? Hii ni Nijuze ya UoI TV na mimi ni Faustini Agakani. Basi karibu tumfahamu ndege huyu. Yeye anenepi kwa jala moja. Anasikika msanii na mbunge mstaafu alimaarufu kama Professor J. Anasema kwamba yeye kunguru hanenepi kwa jala moja. Sasa wataalamu na watafiti wa masuala ya ndege ulimwenguni wao wakaja na makubaliano baada ya mabishano makubwa, nao wakabainisha kwamba wapo kunguru zaidi ya aina 100. Sasa kunguru wengi inasemekana ni wale wenye rangi nyeusi, rangi ya bluu na rangi ya piki, na bila kuwasahau wale wenye rangi ya weupe na weusi, yani rangi nyeupe na nyeusi. Hivyo kuwafanya kunguru kuwa kwenye kundi la ndege wanaovutia sana sana sana. Sasa kunguru wao wanapatikana mabara yote ulimwenguni isipokuwa bara moja tu la Antarctica, ambalo lenyewe inasemekana bara hili alikaliwi na kiumbe chochote isipokuwa ile wazungu wanaita nyoka, yani sisi tunaweza kusema minyoo. Sasa kunguru yeye hupenda kulala sehemu yoyote, lakini inapokaribia ule wakati wa kutaga mayai huanza shughuli au harakati za kujenga kiota chake kwenye miti mikubwa au majabali makubwa kwa kujikinga na maadui wasiweze kuharibia pale wanapotaga mayai yao. Shughuli hii hufanywa na kunguru jike na kunguru dume kwa pamoja. Hapo wanakwambia kunguru hutumia siku 8 hadi 14 kujenga hicho kiota. Mara nyingi shughuli hii inafanywa mwezi Machi na Julai. Lakini katika swala zima la mahusiano, kunguru ni ndege ambao wamestaarabika, tunaweza tukasema, kwani wao inasemekana kunguru mmoja huwa na mwenza mmoja, na hapo ikitokea bahati mbaya labda mwenza akafariki, basi kunguru huyo hubaki peke yake mpaka kufa bila kuwa na mwenza tena. Lakini kunguru anasifika kuwa na sumu kali kuliko kiumbe yote yule unayemfahamu. Mzoga wa kunguru inasemekana kwamba hata akifa basi kunguru hawezi kuliwa na kiumbe yoyote yule. Hata yule fisi uliyemzoea kumuona kama msafisha pori, na yule nzi ambaye umezoea kumuona akizagaa kwenye mizoga, hata yule funza mshambulia mizoga na kuiozesha, kwa kunguru hasogei hata kwa dawa. Ikumbukwe tu kuwa kunguru yeye kitoweo chake asilimia kubwa ni mizoga na mawindo yake huwa ni dampo. Bila kusahau kunguru yeye huishi miaka 5 mpaka 10 na hatimaye hapo kunguru huweza kufariki. Hayo ndo maajabu ya kunguru ambaye yeye huwa na mwenza mmoja, ambaye yeye akifa aliwi na mzoga, ambaye yeye hupatikana mabara yote ulimwenguni. Hii ni Nijuze ya UoI TV na mimi ni Faustini Agakani. Usisahau kushare, kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kujipatia video zetu kutoka hapa UoI TV. UoI TV, tulonge kidigitali.